Vizuri. Kasema tukupigie leo na tukukaribishe tusikie pengine mmepokeaje hatua hii ya makundi Azam FC.
Well, tulikuwa tunatarajia kwamba itakuwa hivyo ilivyokuwa, kwa sababu tumejipambanua na kujitanabaisha kama timu kubwa, tumeenda kwenye hatua kama hiyo. Kwa hiyo ulikuwa hutegemei kitu kingine chochote tofauti na ambacho kimeonekana. Well and off, ni timu nzuri ambazo tumewekwa nazo, na nikisema ni timu nzuri maana yake wana quality nzuri, wamestahili kuwa hapo, lakini bado ni timu ambazo tunaweza kushindana nazo vizuri na kuonyesha kwamba sisi ni timu ya aina gani na tunaweza tukafikia malengo yetu kiasi gani. Again ni kwamba jambo la kwanza na la msingi ni lile la kufika hatua ya makundi ambalo tulilikamilisha kwa kishindo. Palikokuwa pamebaki ni hapa pa kuiona timu yetu ikiwa inaicheza hatua hiyo ya makundi. Kama kutakuwa kuna bonus bado ni jambo tu la kusubiri, lakini ni kundi zuri ambalo tuna imani kwamba tunaweza kufanya vizuri pia.
Lakini mara baada ya hatua hii na kuziona zile timu ambazo mko nazo, pengine mastaa wenu ama kocha wenu Florent Ibenge bado hajasema chochote kuhusiana na hili?
Kiukweli hamna kauli yoyote ya kutoka ndani mpaka sasa hivi, ila nimezungumza na CEO, acting CEO ambaye ni makamu wa rais wa klabu Popat.
Ndio.
Kuna story tu za kawaida za hapa na pale. Yeye mwenyewe binafsi ameridhika, ameona ni nyakati nzuri, pengine inawezekana kuwa miongoni mwa timu ambazo zinaacha alama kwa msimu wa kwanza ambao tumefika hatua ya makundi, na kwa timu ambayo tumepangwa nayo basi tuendelee kuomba Mungu, lakini sisi nafikiri tunaendelea, tuna mazoezi ambayo yana resume rasmi kesho. Tunaisubiri kuona sasa ni kwa kiasi gani kile ambacho tunajiandaa nacho huko mbeleni kinaweza kikatufaa, but so far we are very good, we are very happy, na hatutachukulia kawaida kwa timu yote ambayo tumepangwa nayo, kwa sababu haya ni mashindano ya kimataifa.
Lakini pamoja na huo ukawaida ambao mnauchukulia Hashim, Wydad Casablanca ukubwa wao na hasa wamezoeleka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa kama ilivyo AS Maniema ya pale Congo DR, haijawashtua kidogo kuwaona mko nao kundi moja?
Haishtui kwa sababu timu zote ambazo zimeingia hatua hiyo ni timu ambazo zinastahili kuwa hapo. Ili ucheze kombe la shirikisho au ucheze kombe la ligi ya mabingwa Afrika, lazima uwe ni timu kubwa ambayo inastahili kuwa hapo. Kwa hiyo sisi binafsi tunaamini tuko sehemu moja na wakubwa wetu. Of course wenzetu wanatuzidi experience, wenzetu wameshawahi kutwaa mpaka hayo mataji kwa kiasi chake. Ni kitu ambacho kinawafavor, lakini kuwa kwenye nyakati kama hizo na ukategemea kupangwa na Namungo itakuwa sasa ni sawa na mtu ambaye anaomba kwa Mungu apate mtoto ili hali hana mke au hajaolewa. Ilikuwa ni lazima ufe ili uende peponi, ufe ili uende motoni. Ndio kitu ambacho kimetokea hapo. Kwa hiyo hatujashtushwa kuwa na wao hapo, lakini tunawaheshimu. Ni timu nzuri sana na ni timu ambazo tunaamini kwamba kama tukichanga karata zetu vizuri, kuna kitu ambacho tutajivunia baada ya msimu huu kukamilika.
Kaka, sisi tukushukuru sana kwa kuungana na sisi, lakini pia tukutakie jioni njema.
Nashukuru sana na niwatakie pia matangazo mema.
Asante sana. Huyo ni afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe akifunguka na kuona kile ambacho kipo mara baada ya kuliona kundi lao namna ambavyo linaonekana, lakini akisema ya kwamba kama watapambana basi watakuwa na nafasi ya kujivunia zaidi na zaidi, kwa maana ya kwamba wanaweza wakafanya kitu kilicho bora kwa upande wao, na akitaja pia Wydad Casablanca kama miongoni mwa timu ambayo ina uzoefu mkubwa kwenye michuano hii, lakini wala kusita kusema ya kwamba ilikuwa ni lazima tu wapangwe na timu kama hizo kwa sababu ndiyo hatua ambayo wamefikia kwa hivi sasa, lazima wakubali kile ambacho kipo. Sawa, tuanze kuchambua hapa moja baada ya nyingine na tujue kile mbivu ama mbichi, ipi iko wapi na kipi kinastahili kukaa sehemu gani. Upete. Wydad wamerudi tena.
Anarudi Chamazi.
Raia wanarudi Chamazi, Aziz Ki anarudi tena.
Aziz Ki shemeji.
Wa taifa.
Na welcome back Hakim Ziyech. Abdul Ghafali Ali Chisano pia yupo hapa, najua baadaye atakuja kutizi kidogo.
Na lazima aje. Tunaanzia kwenye shirikisho kwa sababu tumezungumza, ama tuweke kiporo kwanza. Tuanze kwa ndugu zetu.
Wewe tu. Unaonaje tuanzie huko huko?
Lakini tuanzie kwa wakubwa hapa.
Okay, tuanzie hapo hapo kwa Azam.
Kwa Azamu.
Sababu Kabla hajapoa.
Sawa.
Azam na kundi la mtego, ingali kundi lake linawezekana. Ninavyosema linawezekana kwa maana ya kundi lake ukilitazama lina sababu nyingi ambazo zinaweza kukupa nafasi ya kwamba Azam inawezekana akaweza kusonga kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini ni lazima awe bora sana, hasa kwa sababu ya mtu mmoja tu, Union AS Maniema, kwa sababu huyu ndiye kikwazo kikubwa ambacho anaweza kawa anakumbana nacho Azam FC. Wote tunajua kwamba Wydad Casablanca ni timu ambayo ipo levels, yani ipo kwenye levels za mbali kidogo kuliko timu zetu nyingi sana, lakini wote tunajua pia kama ukizungumzia timu kama Nairobi ya pale Kenya, si aina ya timu ambayo inaweza ikatufanya tukakaa tunawaza sana kwamba Azam FC basi anaenda kupoteza kwenye mchezo kama huo. Azam FC ni timu ambayo anaimudu na ana uwezo wa kucompete kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo sina mashaka hata kidogo kuhusiana na ubora wa timu kama Wydad Casablanca kwenye kundi hili. Unafahamu wanaye Hakim Ziyech aliyekuwa Chelsea akaenda Falme za Kiarabu, lakini pia nachoweza kuhakikishia leo Hakim Ziyech atakuwa sehemu ya kikosi cha Morocco kinachoenda kwenye michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2026 pale nchini Marekani. Na hata kurudi Wydad ni mission ya kutafuta fitness ya juu ili aweze kuwa sehemu ya kikosi kitakachocheza michuano ya kombe la dunia.
Ndio.
Unafahamu mwaka 2022 alikuwa kwenye performance bora sana akisaidia timu ya taifa ya Morocco kushika nafasi ya 4 kwenye michuano ile ya kombe la dunia pale nchini Qatar. Kwa hiyo kila nikitazama kwenye mazingira yote napata sababu nyingi za kwa nini Wydad ndiye mtu ambaye unaweza ukampa nafasi ya mwanzo ama nafasi ya juu zaidi kwenye kundi hili. Lakini Azam FC yeye na AS Maniema. Maniema amekuwa na performance bora sana msimu uliopita, ingali alikuja kuondoka kwa disappointment, lakini mechi nyingi alizocheza alicheza kwa kiwango bora sana. Msimu huu pia anarudi kwenye makundi kwa mara nyingine kwa performance ambayo sio ya kubeza pia. Kwa hiyo naendelea kuamini kwamba hata yeye anapokwenda kurejea mara hii atarudi akiwa na performance bora pengine kama ilivyokuwa last season. Lakini pia ukija kwa Azam FC ni kwa mara ya kwanza anatinga hatua ya makundi dhidi ya timu ambazo zina performance bora tu kwenye michuano hii hizo mbili, akiwa na ubora mkubwa ukiachana na Wydad ambaye tunaweza tukasema kwenye kundi hili asipofuzu inaweza ikakushangaza zaidi, lakini kwa hawa wengine waliosalia Azam ana uwezo wa kucompete nao toe to toe vizuri tu na wakaweza kumpa kile ambacho Azam atakuwa anakihitaji kwa ukubwa wake.
Ndio.
Lakini hawa Nairobi pia ni kwa mara yao ya kwanza wanatinga kwenye hatua ya makundi, hawana experience yoyote. Wao na Azam ni kama mtu na nduguye kwa aina ya matokeo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo sitashangaa sana kama Azam ata qualify, lakini anahitaji hesabu nzuri sana hasa dhidi ya hawa AS Maniema ambao wamekuwa na performance bora sana kwa siku za hivi karibuni.
Wakati nazungumza Maniema nikawa nakumbuka pia Ibenge yuko pale Azam, yuko pia Kitambala Bola ambaye alikuwemo msimu uliopita. Inawezekana wakawa sababu pengine ya Azam FC kujiuza na Maniema.
Ya nafikiri ni added advantage mojawapo kwa sababu performance yoyote ambayo wata display vijana wa Azam FC inatokana zaidi na mwalimu. Mwalimu ni kitu bora zaidi ama ni chagizo bora zaidi wakati ambao umekuwepo kwa kipindi kilichokuwepo, kwa sababu Florent Ibenge ni mwalimu wa kwanza kuipeleka Azam FC kwenye hatua ya makundi. Anaifahamu AS Maniema vizuri, na Jafite Bola Kitambala amekuwepo kwenye ligi ya Kongo kwa muda mrefu, anazijua hizi timu za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anajua mahitaji yao na inawezekana kabisa tukashuhudia moja kati ya surgical performance kwao. Hiyo ni added advantage ambayo Azam FC wataichukua kuelekea kwenye michezo hiyo inayofuata.
Sawa. Bana, hao ni Azam FC na bado tuko nao hapa. Unaweza pia ukaandika ujumbe wako mfupi wa maandishi nasi tukapitia kile ambacho utakuwa umekiandika huko, na itakuwa ni vema sana pale ambapo utakuwa umeandika kitu. Anasema naitwa Matonya wa Kikubwa au Shuales kutoka maeneo ya Matema Beach Kela, Mbeya, Tanzania. Anasema anauliza anapata sasa bwana.
Ai, sawa. Mwingine anasema tumuite nani? Anasema Bongo FM mnakubalika na watakia Simba mafanikio mema. Anaitwa Kibu, anaitwa Dennis kutoka maeneo ya Mbulu Manyara. Anaitwa Dennis. Bwana Dennis ni kada.
Point pamoja na Otoho. Lakini Singida na Otoho bila shaka wanaweza kubato kwa viwango vya juu. Stellenbosch na Singida, Stellenbosch ana faida ya quality lakini pia ana faida ya experience kwa wachezaji wake na timu kama timu. Lakini kwa Singida mwenye experience zaidi ni mwalimu wao Miguel Gamondi, na hicho ni kitu cha faida sana. Nafikiri ndani ya siku mbili tatu hizi, kwa wale wanaofuatilia kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, nitaweka mahojiano yangu na mwalimu Miguel Gamondi kuhusiana na mtazamo wake kuelekea kwenye michezo ile ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Alipata nafasi ya kuzungumzia hicho kitu, lakini pia unafahamu kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, mpira wa Afrika unabadilika na kila mtu anajiona kwamba na nafasi sawa ya kuendelea kupambana na kuendelea kufanya kile ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika kwa ukubwa wake. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba wanaenda kucheza miongoni mwa mechi bora, lakini pia mechi ambazo zitakuwa na ushindani, mechi ambazo performance yake haiwezi kuwa judged kwa urahisi huo, lakini wanayo nafasi ya kucompete na hawa wawili kati ya AS Otoho pamoja na Stellenbosch, wakati ambao wana uhakika Belouizdad ndiye ambaye ana faida nyingi zaidi kuelekea kwenye michuano hiyo. Kumbuke CR Belouizdad sio tu hatua hii ya kucheza makundi msimu uliopita, ni msimu wake wa pili mfululizo alicheza makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Anapokuja kwenye kombe la shirikisho atakuwa tofauti kidogo, kwa sababu naamini atakuwa na vitu vingi ambavyo anahitaji kuweza kuviongeza na kuendelea kuweka nyakati njema kwa ajili ya siku zijazo.
Sawa, hao ni Stellenbosch ambao wako kundi moja, Singida Black Stars pia wakiona namna ambavyo wanaweza wakapambana na pengine kwenda kwenye hatua ile inayofuata kwa maana ya robo finali kama itawezekana kufanya hivyo. Lakini wakati Upete ukiwazungumza Stellen, msimu huu kwenye ligi kuu ya pale Afrika Kusini ni kama hawajaanza vizuri.
Yeah, of course.
Wamekuwa na wakati mgumu kwa maana ya kwamba mpaka hivi sasa wamecheza michezo 11 kwenye ligi ya pale Afrika Kusini na wamekusanya alama 9. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo wana struggle nafasi yao ya 14. Inawezekana pengine kwenye kipindi kama hiki labda imeanza vibaya, inaweza ikawa nafasi kwa Singida kufanya chochote.
Nafikiri kuanza vibaya it's okay, lakini namna ambavyo wataendelea hapa katikati kucheza ndio ambayo inaweza kaamua Singida wanaweza.
Mkusanyiko wa wachezaji wenye uzoefu na baadhi yao hawana uzoefu, lakini pia wana kocha ambaye sasa level yake ama viwango vyake vya uzoefu kwenye michuano mikubwa barani Afrika ana uzoefu mkubwa kwelikweli. Miguel Gamondi amepata uzoefu mkubwa kutoka kwenye klabu zingine kabla hajapita kwenda Singida. Sasa hivi tunavyozungumza ni kocha ambaye Tanzania pia anaijua vizuri kwa sababu ameshafundisha Young Africans. Kwa hivyo mimi kwangu naamini kocha Miguel Gamondi ni kocha ambaye ana uzoefu kwenye mpira wa Afrika, ni kocha ambaye ana uzoefu na hawa wachezaji ambao anawafundisha. Aina ya wachezaji hawa sio mgeni. Kwa hivyo aina ya timu anazoenda kukutana nazo pia sio kwamba ndio kocha mgeni kabisa kwenye mashindano, isipokuwa changamoto inakuja kuunganisha huo uzoefu wa wachezaji na mwalimu kuzaa kitu bora kwenye mashindano. Hilo ni jambo jingine. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri ambao wamepata uzoefu mzuri na mkachanganyika na kocha mwenye uzoefu, lakini kama wachezaji hawatokuwa watekelezaji wazuri wa mpango na mikakati ya mwalimu, basi timu inaweza isifanikiwe. Lakini pia kama mwalimu mipango yake itashindwa kuoana na aina ya wachezaji ambao yuko nao, mambo yasipoendana, pia timu inaweza kustruggle. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi naamini timu ya Singida Black Stars wana nafasi ya kujitutumua kwenye mashindano, lakini wajue wanatakiwa kwenda kufanya kazi ya ziada kwa ajili ya kuhakikisha timu inafanya vizuri na inafikia malengo waliojiwekea. Of course hatuwezi kuwadai vitu vikubwa Singida na Azam FC. Tunachokitamani kutoka kwao ni kupeleka ushindani ambao utatosha kabisa kwanza kuwa message kwa timu zingine barani Afrika wajue yes, Tanzania sasa wametia timu. Lakini kama haitoshi, ushiriki wao utakapokuwa mzuri, kwa maana kuwa na ushindani mkubwa, Watatusaidia hata kwenye kuongeza nafasi za sisi kuwa na uhakika wa kupeleka timu nne angalau kwenye misimu mitatu ijayo mfululizo. Kwa hiyo mimi naamini timu zote zilizofuzu kucheza hatua makundi mwaka huu wa mashindano wana mchango mkubwa kwenda kuongeza nafasi za Tanzania kuendelea kuwa na nafasi nyingi ama nne kila msimu kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio. Tayari tuko live pale YouTube channel ya Bongo TZFM. Nenda huko kaandike ujumbe wako mfupi wa maandishi, na mimi nakuahidi ya kwamba utakuwa na muda mrefu kweli kweli wa kupitia kile ambacho utakuwa umekiandika kwa wakati huu, kwa sababu kila jambo limekaa vema kweli kweli. Inawezekana labda ulikuwa unatamani kwa namna moja ama nyingine, basi nenda huko tu ukaandike. Na tuko tukiwachambua hapa Azam FC pamoja na Singida Black Stars kutoka kule Singida, timu zote hizi ambazo zinawakilisha Tanzania kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ni kama tumeweka viporo hivi Simba Sports Club pamoja na wananchi Yanga Afrika, na tutakuja kuamulika kwa kina kweli kweli kuona kile ambacho tuko nacho. Nasoma pia ujumbe wako kwa wakati huu. Umeandika kitu gani kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza? Anasema Singida na Azam walipofikia ni rekodi tosha kwao, mwisho wao ndio hapo. Anaitwa Suleiman wa Vingunguti pale. Sawa bana, mambo vipi kaka? Kati ya haya bana, sawa. Mwingine anasema Revocatus Nyeura yuko zake maeneo ya tupata vizuri sana, ameandika hivyo, hajasema yupo wapi, lakini anasema tupata vizuri kweli kweli kwa wakati huu. Tumsome kama Musa Elkana, meona ulichokiandika. Mwingine huyu anasemaje? Anasema kaka, utaratibu wetu mechi ngumu tunaingia bure kwa namna kundi letu lilivyo, ni bora watutangazie mapema muda wa kufungua mageti. Anaitwa Abdulaza Kizuberi au Baba Raizani wa Mtwara. Kwa namna ambavyo kundi lilivyo hizi.